Ready in 3, 2, 1, let's do this. Unatazama ENewz right now on EastAfricaTV. Ni your boy Sammy Sagwa, sana sana kwa TTCL kupitia TTCL Generation T Soft, mashavu yote ya show wanatukabidhi wao, tunaweza kurusha bonge moja la show on TV muda huu. Mimi ni Sammy Sagwa, check me right now on facebook.com/eatv.tv, Twitter right now pia kupitia @EastAfricaTV. Asante sana kwa ambao unatazama show, story kibao kutoka hapa hapa home, nazungumzia hapa hapa base, yani hapa hapa wapi? Hapa hapa nyumbani, right? EATV Awards. EATV Awards wametaja categories, vile vipengele ambavyo vitahusishwa kwenye tuzo za EATV. Ninavyo vipengele vyote nitakutajia kwenye ENewz leo, so usipitwe na hilo, right? Yeah man. Lakini pia Mr. T Touch, yule producer ambaye amesimamia kazi kubwa za Nay wa Mitego, amekerwa kinoma na kauli ya Nay wa Mitego. Ni kauli gani hiyo?
Nilikuwa na kesha kusababisha vitu vyake vya kimziki vinaenda sawa. Kwa hiyo mtoto hawezi kumtengeneza dingi, labda kama mimi nilikuwa nimemzaa yeye.
Isha Mashauzi pia amethubutu kutaja gharama alizozitumia kutengeneza video yake mpya na izungumzia Jamini. Story zote hizo nazo kwenye ENewz on EastAfricaTV and it's your boy Sammy Sago. Ni time ya KKM. I know you gonna like this man. Wanasema kwamba kuna six pack ameanishi kuwa na bebes wakali, si ndio? Hapa mjini sasa hivi watu waangalii six packs, wanaangalia six cars, right? Kuna magari sita na kuwa na umezipanga hizi sita kama mimi hapa sasa, bebe ataenda kwa nani? Gari sita zile na wewe gari sita. So AJ nothing but a number, right? AJ nothing but a number. Na bebe siku hizi hazitaki tena vijana kama sisi headache. Waenda kwa vibabu nini, kibabu anapiga pa, kashachoka anasepa, unaenda sasa kwa wazee wa kazi. Wee! Ushai kuona nguo chafu inavyosuguliwa? Haijalishi kwamba ndo kila chips au kuku pizza ndo gonge mikogo uwe na swaga sana. No, kitu cha ugalai, kitu cha ugali pia nacho kinahitaji swaga za mbali akati unakigonga, sio?
She flexing, she frontin'. Yeah. Yeah. Back it up, just like yeah. I get yeah. Do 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 yeah. Do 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 yeah. Megatron, hiya. Yeah. Nigga, hiya. Yeah. Skip up, skip up, yeah. Skip up. Yeah. Yeah.
Yes, ni time ya shots back right now na kurudisha nyuma na tunaangalia zile story ambazo zimemake headline back in them days kidogo, na kurudisha nyuma kidogo, tunaangalia story fulani hivi ambazo zilikuwa kubwa sana, yani kwenye habari za burudani, au sio? So kama vipi, ENewz shots back, right? Yeah man, I know you got me, I know you got me right now. Shots back.
Hii ni ENewz Short Back. Agasti 19 mwaka 2015, magazeti ya udaku yaliamua kufichua siri ambazo vimbelembele wengi waliogopa kuzifichua. Agasti 17 mwaka 2015, usiku ulikuwa mfupi kwa Lulu na Diamond walipokutana katika birthday ya Romy Jons. Kwa ushambenga uliotukuka, wavimba macho wakasema eti Lulu amchokonoa Zari kwa kumganda Diamond usiku kucha katika pati hiyo. Wambea walisema kuwa Lulu alijisahaulisha kuwa Zari yupo duniani na kummiminia Diamond mabusu motomoto ya kutosha. Tena sifa zilipowajaa wakaamua kupiga busu moja la mdomoni, huku wageni wote wakishuhudia na kuwashangilia. Lo, habari nzito hizi! Hii ni ENewz Short Back. Jamal.
Kama unatazama EastAfricaTV utakuwa unaiona hiyo bahasha ikiwa inakuja kutoka upande mmoja moja kwa moja mpaka studio tulipo.
Nikufahamisha kwamba nitakuwa nakupa updates zote juu ya tuzo za EATV, EATV Awards, na this time hii ni exclusive, hii kutoka kwangu kwa mara ya kwanza. Unaweza kuwa unaitazama na kuisikiliza kutoka kwenye TV, lakini leo mchana kupitia kipindi cha Planet Bongo on East Africa Radio kuanzia saa 7 mpaka saa 10. Dula anapita, wakina Omi Crazy walizitangaza hizi category 10. So kama vipi ulipitwa na Shua Radio, na kupa tena kwa sasa kwa mara pili. Of course vipengele vitakavyowaniwa tuzo za EATV. Get me right, right? Vipengele vitakavyowaniwa tuzo za EATV. Cha kwanza ni mwanamuziki bora wa kiume, best male artist, mwanamuziki bora wa kike, best female artist, kundi bora la mwaka, mwanamuziki bora chipukizi, best upcoming artist, video bora ya mwaka, best video of the year, wimbo bora wa mwaka, mwigizaji bora wa kiume, best female actor, filamu bora ya mwaka, best film of the year, tuzo ya heshima. Okay, hizo tuzo 10. You get me right? Haina noma, endelea kuifuatilia ENewz update zote juu ya EATV Awards tunazo na tazidi kukupa, lakini pia
Kama unatazama East Africa TV utakuwa unaiona hiyo bahasha ikiwa inakuja kutoka upande mmoja moja kwa moja mpaka studio tulipo, ikiwa inasindikizwa na shamra shamra kibao. Naona vijana wengi wa East Africa TV, The Comment pia naona pale wote wakiwa na furaha kuona kwamba hiyo bahasha ambayo ina hizo categories ndani yake tuzifahamu.
Ya Watanzania wameshajua Afrika Mashariki kwamba EATV juzi tulizindua EATV Awards kwa mara ya kwanza kabisa, ya kituo namba 1, na tulitoa shukrani zetu kwa Vodacom ambao wameweza kufanya hii ndoto imetimia. Ndoto ya miaka mingi, ilichukua muda mrefu sana.
Kweli kweli
Dula ulikuwa ukipita unaona kila siku vitu vinatengenezwa mpaka ulikuwa uamini tena.
kweli kweli.
Miaka 10 imepita huko nyuma. Na nashukuru BASATA pia kwa sababu wao ndo wameweza kufanya hii kitu pia ikawa bora zaidi. Tumepeleka proposal sana baki tukarudi, tunaenda kila siku tunaenda, wamesimamia vizuri, tumetengeneza kitu kizuri.
Nice.
Ya? Ni hayo kwa sasa.
Shukrani.
Tumekuja hapa.
Hiyo bahasha imefika. Wow.
Sawa.
Haya, shukran sana. Hatimaye tu imefika sasa. Hiyo ina majina yote humo ndani.
Nataka kumhoji kidogo.
Anything. Ulivyokuwa unatembea umenimaliza. Huyu ndo shughuli yake. Haiwezi kushindwa.
Ndo kazi yake hiyo.
Karibu sana pia kwenye Planet Bongo.
Asante sana.
Taratibu tulikuwa tunausubiri ndo huu tunaanza nao. Tutaanza bahasha ziko ngapi hizo bwana Roy?
Ziko tatu.
Ziko tatu. Kwa kila mmoja atachukua bahasha yake moja na kila mmoja atatutajia vipengele ambavyo vipo ndani ya hiyo bahasha tuvifahamu.
Okay.
Nipe utaratibu.
Utaratibu uko hivi.
Ndio.
Kwa hiyo sorry Nati. Ziko tatu.
Ndio.
Bahasha ya kwanza inaenda kwa Vodacom.
Vodacom Tanzania.
Yeah. Yeah, bahasha ya pili kwa BASATA.
Kwa BASATA
Kwa hiyo nadhani tutaanza na Vodacom ndio atatutajia ya bahasha ya kwanza.
na Vodacom. Sawa, mimi nafikiri huu ni wakati mzuri zaidi tutulie tuli kabisa ili kuweza kusikiliza vipengele ambavyo vipo katika tuzo za EATV 2016 chini ya udhamini wa Vodacom. Haya, dada Nandi, karibu sana.
Asante sana. Sasa mimi kwa kwanza kama alivyosema Roy, nitatangaza vipengele vitatu.
Ndio.
Cha kwanza kabisa ni mwanamuziki bora wa kiume.
Mwanamuziki bora wa kiume.
Wa kiume, hiyo ndio tuzo ya kwanza.
Okay.
Ya pili ni mwanamuziki bora wa kike.
Mwanamuziki bora wa kike.
Ehe, kipengele cha tatu ni mwanamuziki bora chipukizi.
Vipengele nimepewa vitatu.
Sawa.
Kwa hiyo kitaunganisha cha nne sasa. Kwa hiyo kipengele cha nne ni kundi bora la muziki, alafu kuna video bora ya muziki, alafu kuna wimbo bora wa mwaka.
Ndio. Kundi bora la muziki. Video bora.
Haraka haraka kidogo, kundi bora la muziki, video bora ya muziki na wimbo bora wa mwaka.
Wimbo bora wa mwaka. Haya, patam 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 patam, tunaenda vizuri.
Tunaenda vizuri, tunaenda vizuri, tunaenda vizuri.
Tunaenda vizuri. Sasa time ya Bwana Roy, yeye pia tumalizie vile vipengele vinne ambavyo vimebaki tupate kuvifahamu na neno la mwisho kutoka kwake, au sio bana, tumalizane na utaratibu.
Okay.
Ndio.
Vipengele vinne vya mwisho. Kwa hiyo inakuwa namba 7.
Namba 7 baada ya zile 6.
Mwigizaji bora wa kiume. Hiyo ni upande wa filamu.
Sawa. Filamu.
Mwigizaji bora wa kiume. Namba 8, mwigizaji bora wa kike.
Filamu.
Filamu ko.
Ndio.
Namba 9, filamu bora ya mwaka.
Filamu bora ya mwaka.
Naomba nirudie hizi tatu.
Sawa.
Ziko upande wa filamu. Mwigizaji bora wa kiume, mwigizaji bora wa kike, filamu bora ya mwaka. Na tuzo ya mwisho itakuwa ni tuzo ya heshima.
Okay.
Kwenye labda nisome hii tuzo ya heshima sababu naona watu wana maswali.
Sawa, sawa.
Tuzo ya heshima kwa mwaka huu itakuwa ni tuzo inayotolewa kwa mtu, kikundi, kampuni, kiongozi ambaye ametumia muda wake na mali zake katika kujitolea kusaidia kazi ya sanaa.
EATV Awards 2016.
Basi endelea na ENewz on EastAfricaTV. Mr. T-Touch miongoni mwa producers wakali katika muziki wa Bongo Flava kwa sasa, pia producer ambao alikuwa na mchango mkubwa ndani ya hii miaka mitatu kusimamisha game ya Nay wa Mitego, ameonyesha kuchukizwa na kauli ya Nay wa Mitego kwamba anasema Nay kwamba nilimkuta T-Touch kama mtoto hivi, so nikabidi nimboost nimkuze kwenye game la Bongo Flava. So kuwa referred kama mtoto imemchukiza kinoma Mr. T-Touch, na alikuwa na haya ya kusema kuhusiana na kauli hiyo ya Nay wa Mitego. True Boy, mzee wa pale kati pale, alafu ni patamu, si ndio eh? Yeah.
Cha kwanza hawezi kuniangalia kwa sababu yeye sio Mungu. Umeelewa? Mungu ndo anajua mimi maisha yangu yanaendaje. Alafu cha pili kuhusiana na kuniita mimi mtoto. Mimi sio mtoto. Mimi ni mtu ambaye nilikuwa namtengeneza yeye. Mtoto hawezi kumtengeneza dingi hata siku hii. Kwa hiyo awe makini na hiyo kauli. Mtoto hawezi kumtengeneza dingi. Umeelewa? Mimi ndo nilikuwa na kesha kutengeneza mziki wake, nilikuwa na kesha kusababisha vitu vyake vya kimziki vinaenda sawa. Kwa hiyo mtoto hawezi kumtengeneza dingi. Labda kama mimi nilikuwa nimemzaa yeye. Umeelewa? Lakini mimi sio mtoto. Yaani hiyo kauli ya utoto atoe. Kwa hiyo na ajiangalie kwamba yeye asiangalie kwamba mimi naelekea wapi labda nitafeli, na yeye ajiangalie ni nini anatakiwa kufanya ili aendelee kusurvive. Hicho tu.
Angalia anachotakiwa kufanya.
Angalia anachotakiwa kufanya ili aendelee kusurvive. Basi tutaona. Mimi si mtoto ambaye ananiangalia na nishasikia kwamba anasema oh, hata akirudi sijui nini, asitegemee mimi kurudi Free Nation wala kurudi kwenye maisha yake. Hata nikishindwa nitarudi kwetu Songea, yeye hajanizaa mimi.
Okay.
Yeah.
Okay.
Ya Mungu ndo anayejua kwamba nani anaenda, nani anabaki. Hiyo ni yeye, hawezi kuwa Mungu, hawezi kuongea kauli kama hiyo, sijaipenda.
Okay.
Yeah.
Na ungependa kumwambia nini?
Ajiangalie ni wapi ametoka na ni wapi anatakiwa kwenda. Basi ukikosa shukrani kwa kitu kidogo kaongea pumba, hata jamii inakushangaa. Usimuite producer aliyekuwa anakutengeneza we mtoto. Mike inajua ukweli, nilishasema.
Okay. Unasema baba. Baba.
Mike ndo inajua ukweli, nilishasema. Mike ndo inajua ukweli. Nani wa ukweli, nani muungaji.
Okay.
Umezaliwa mwaka gani? 2005. Mtoto wa juzi unakula ngano. Napenda madam, kumbuka kuna gono. Ukiwa na hamu basi tumia kondo.
Ulijitia wazimu wakati una akili timamu, mapenzi yakahama, kila kitu kikabuma kwangu.
Isha Mashauzi amethubutu kutaja kiasi alichokitumia kwenye video yake mpya anaizungumzia Jiamini. Of course wasanii siku hizi wamekuwa wakificha ficha pesa ambazo wametumia kwenye video zao, but Isha Mashauzi amesema ameinvest vya kutosha kwenye hii video yake na ana uhakika kwamba itafanya vizuri, kitu ambacho kwa sasa it's all good. Video inafanya poa, audio pia inafanya poa. Jiamini ya Isha Mashauzi imegharimu shilingi ngapi?
Chini ya milioni. Labda nikizungumzia kwenye mavazi, makeup artist, location, inaweza kufika kama milioni 3 hivi.
Milioni 3.
Yeah.
Waimbaji wa taarabu sio rahisi kuwekeza milioni 3 kwenye kazi zao.
And of course kwa mimi pia ni mara yangu ya kwanza. Nia tu kwa sababu nataka kufanya kitu kizuri, kwa sababu wanasema kizuri gharama, kwa hiyo lazima ugharamikie ili uweze kupata kitu kizuri na kuweka utofauti kati ya muziki wa taarab na muziki ambao unafanya wa nje ya taarab.
Okay.
Yeah.
Kwani wewe unafanya muziki gani huu ambao umefanya video ya gharama?
Yule nimefanya muziki wa dance.
Wa Zouk Rumba unaitwa Jiamini.
Ne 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 ne.
Naanzaje kuto kujiamini wakati mimi nishamwambia baby jiamini?
Okay. So mafanikio ya video yako imekuwa nzuri, labda mafanikio gani ambayo yamejitokeza hapo?
Waga sipendi siku zote kusema uongo. Kitu kikubwa ambacho nashukuru kwamba watu wamepokea kama vile ambavyo niliomba wapokee. Wamepokea vizuri, napata comment nyingi, napata hongera nyingi, napata simu nyingi, hongera, hongera, hongera. Hiyo pekee ni mafanikio, kwa sababu kama ufanye kitu kizuri watu wataminya, lakini kama unafanya kitu kizuri wanaminyua.
Okay.
Yeah.
Na tumeminyua na ndio maana tuko wote sasa hivi, sio?
Habari ndio hiyo.
Sawa, safi sana. Tutegemee utakuwa na mlindimo na kazi zako zitakuwa kama hivi.
Yeah. Na kazi nyingine zinakuja nyingi tu. Kuna kazi inaitwa Nitakonda, kuna kazi inaitwa Utamu, kuna kazi inaitwa Nipe, na kuna wimbo Bongo Flava unaitwa Nibembeleze.
Okay.
Yeah.
Na tutegemee unaanza kuikimbia taarab, sio?
Hapana. Taarabu ni kazi mama, taarabu ni baba, taarabu ni kila kitu kwangu. Yaani nafanya tu kwa sababu wapo watu ambao wanapenda kusikia sauti yangu, lakini sio wapenzi wa muziki wa taarabu. Kwa hiyo sitaki mtu nimchoshe kumlazimisha kupenda ama kufuata mimi nilipo. Mimi nitamfuata yeye, cause naitwa Isha Pesa. Popote ulipo nipo.
Okay.
Yeah.
Tufahamishe kitu ambacho hatukijui alafu tutaendelea na interview.
Sijaolewa.
Bwana we. Kwa nini?
Bado nasubiri subiri.
Lakini watoto nao.
So watoto. Nina mtoto kama mtoto, lakini nina watoto kama watoto wa wadogo zangu, wote nawachukulia kama watoto wangu. Wewe ulikitupa tayari, mwenzako kaokota, na aliyekiokota hodari kwa matumizi. Kwa ulivyonitesa mimi moyo uliumia, kwa kuwa sina nguvu kushindana na wewe.
Yes, time ya kwenda na mastori kutoka mbele. Asante sana kwa wewe ambao unaifuatilia ENewz right now on EastAfricaTV. Beef kubwa limeibuka tena katika muziki wa rap, ni kati ya msanii anafahamika kama A-Golf na msanii mwingine mkubwa wa rap duniani, namzungumzia Soulja Boy kupitia Soulja Boy Tell 'Em, yule jamaa ambaye alihit na ngoma kama Kiss Me Through the Phone. Wameibuka na kugombana kinoma, wanamgombania nani? Wanamgombania bebe fulani hivi ambao anaonekana kwenye show kubwa nchini Marekani inayofahamika kama Love and Hip Hop, anafahamika kama Nia Riley. Of course mtoto ni mkali, anaeleweka, ndio maana Soulja Boy kamkubali na huyo A-Golf pia amemkubali. So mwisho wa siku Soulja Boy kachukua simu yake kajirekodi video akimtishia kumdunda huyo mshikaji. Alafu huyo mshikaji akamwambia mimi sikuogopi wala nini, Soulja Boy mwenyewe umekonda konda tu, tukikutana mimi na wewe tunazichapa afu tuone nani mkali. Lakini mwisho wa siku anamgombania nani? Wanamgombania bebe fulani vya amazing. Kama umjue bebe, mcheki hizo picha hapo, we mtoto anaeleweka.
Miss ya, I miss ya, I miss ya, I miss ya. I really wanna kiss you, but I can't.
Swinging through is something new. Top down, ride clean. Swinging through is something new. Top down, ride tongue. Top down, ride clean. Top down.
Yes, it's about time tumepata habari nzuri kutoka kwa rapper T.I. ambaye hivi karibuni maisha yake kwa amezungukwa na habari mbaya mbaya, kukamatwa na polisi, mara amemsaliti mke wake na issue zingine kama hizo. Well, good news ni kwamba T.I. na mchekeshaji Mike Epps wamepata shavu la kuigiza pamoja kwenye show ya vichekesho iliyofahamika kama The Trap. Kwenye hii The Trap, T.I. anaigiza kama kijana ambaye anakuja kumsaidia kaka yake ambaye ni Mike Epps kuipandisha au kuiamsha tena biashara ya familia yao ambao ni mgahawa ambao unauza chakula na vinywaji. Mgahawa huu ulikuwa unaendeshwa na mama yake Mike Epps na T.I., so imebidi waingize tena nguvu zao pamoja kunyanyua mgahawa huo. So wanaigiza kama brothers Mike Epps na T.I.
Ukiwa kwa mbali utaweza kudhani kama wamefanana, si ndio? Show inaitwa The Trap na imetayarishwa na itaongozwa na rapper wa muda mrefu lakini pia mtangazaji, namzungumzia Queen Latifah. Hizo ni show ambazo zinakuja kwenye TV, so you gotta stay tuned for that. Kama vipi unasema ENewz on EastAfricaTV and it's your boy Sammy Sago. Asante sana kwa TTCL Generation T, tunasema solved.
Pull string, no guitar, put down, roll the die what they hit for. I don't know if this is your bitch, she on my, you better come get her.
Yes, ni time ya Chechelo, ni zamu ya nani leo? Ni zamu ya Super Nyamwela. Super Nyamwela ni judge wa dance mia mia. Mwana bana, umecheza cheza pale, umejirusha rusha sana kidogo uvunjike mgongo, anakuja kukupa max 5. Sasa kwenye cheche leo nao wameamka naye leo kwenye cheche Super Nyamwela.
Mastercraft on the beat.
Cha tano, cha sita, cha saba, cha nane, mukti kibega.
Kama kuna vijana wapo hapa mtaani, awachukue awaweke kwenye sanaa ya kimziki na wao wanyanyue vipaji vyao.
Kufanya burudani maeneo ambayo yani sisi wenyewe hatukuweza kuamini, tukajua labda tushazoea kumuona kwenye kioo na nini, anafanya show kubwa, anafanya show kubwa labda sehemu ambazo nani, lakini siku hiyo kafanya maeneo ya kwetu huko. Kwa kweli tuburudika na tunamkubali vizuri.
Ni kama ndugu yetu, kama jirani yetu, kwa hiyo fresh tunamkubali. Maoni yangu kwake, naomba aendelee tu kuishi nasi kama anavyoishi na sisi.
Mtaani kwetu kuna vitu vingi ambavyo anavifanya specially kwamba yeye, naweza nikasema kwamba yeye ni mtu wa watu, anapenda watu, ni mtiifu. Tangia nianze kumfahamu Super Nyamwela sijawahi kusikia ugomvi wowote alioufanya, ila ni mtu wa watu.
Bwana Super Nyamwela bwana ni mtu mmoja poa sana. Akijaga hapa atusalimia, yuko fresh. Ni mmoja kati ya washikaji zetu hapa kijiweni hapa. Tunamkubali sana kuja hapa nini sana, hata kama ana hela hivyo, hata kama ana hela kiasi gani, ila kikubwa zaidi tunachomkubali ni mtu wa watu, atusalimia sana na kuja hapa kijiweni hapa nini ile. Hata mimi mwenyewe kanichangia sana, mpeleka sehemu mbalimbali kama Sinza ama wapi, ananitoa fresh tu, namkubali.
Mastercraft on the beat.
Oi, kama vipi, I gotta go, I gotta bounce. Was a beautiful week we hang out na wewe kwenye ENewz on EastAfricaTV and it's your boy Sammy Sago. Sana sana kwa TTCL na mashavi yote ambao wanatupa right now. Jiunge na huduma ya kutazama TV kwenye simu yako. Ingia kwenye mtandao wa TTCL right now, www.ttcl.co.tz. Subscribe kwenye huduma, utumie 800 kwa siku, 3000 kwa wiki na shilingi 8000 kwa mwezi mzima. Generation T solved, TTCL wametisha. Mimi naitwa Sam Misago, I gotta bounce out here. Ni time ya Hala 5. Endelea kutuma picha zako na video kupitia Hala 5 ni 0787633313. Kama vipi, I'm out.
Yo, bwana, mimi ni Platinum Diamond, mtoto la Kimanyema 3D D3 Monde bin Laden, Chibu D Chibu D Simba Young Original COZ toka WCB Wasafi. Unatazama ENewz, hakikisha unapata habari zote kutoka hapa.
Yere, wambie usituonegere tunavyopendeleana kupitia Hala 5. Naitwa Nasoro Juma na wapa hai baba na mama yangu wa Kihonda Magorofani Morogoro na Uncle Hans wa Modeko Morogoro, na wapenda sana. Yeah Africa it's given na Semunde toka Vwawa Songwe. Hala 5 kwa my mom Ami na Atu. Africa se tuzidi kushow love, much respect kwa Sam, waambie mwenye hela haangalii chini siku zote. Naitwa Feti wa pande za Mbagala, napenda kumpa hai mama yangu Shum na wengine wote. Na hii ndio mwisho Hala 5. Naitwa Benson Nikodom na mwanangu Manfongo, tunacheki ENewz ya EATV. Hala 5 kirikikikikiki mwisho. Jamal.
ENewz.